And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Show up, my man! D the Comic! Twende, twende.
Halo, shika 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 shika. Hebu ngoja. Yaani nimeambiwa stage iko hapa alafu napitiliza. Kweli ni wazalendo. Kwenye hela zetu bana kuna picha za wanyama, si ndio? 10,000 kuna shilingi, kwenye 10,000 kuna shilingi ngapi? No. Kwenye 10,000 kuna nani? Tembo. 5,000 kifaru, 2,000 twiga, si ndio? Tukishuka hapo chini kidogo sasa tunaanza kukuta picha za watu muhimu hapo. Kwenye 1,000 kuna nani? Baba wa taifa. Kama baba wa taifa amekaa kwenye buku, Mtizame jirani yako alafu muulize uso wake ungekuwa ile ingekuwa shilingi ngapi? Yaani kuna mtu ananiangalia naona kabisa ni shilingi 20. Ndio, naitwa Edward Decomic, natokea Arusha. Nimezaliwa Arusha, nimekulia Unga Limited. Kwa wale ambao wafahamu Unga Limited ni sehemu kidogo ambayo iko nje ya mji. Ni Unga Limited au sio? Unga Limited ni sehemu pekee ikifika saa 1 jioni uruhusiwi kupokea simu. Yaani ukipokea na wao wameipokea. Kweli? Ni sehemu pekee ambayo unaweza ukawa unapigwa roba, wanakukaba. Alafu akatokea mtu ukajua ni msaada, kumbe anakufukuza. Wewe, hebu msikabianeni hapo, toka mtaniamshia mtoto. Mwanaume mzima unakaa unapiga piga kelele, si utoe vitu vya watu. Hiyo ndio Unga Limited. Na kwa sababu nimekulia Unga Limited, nitakupa ushauri siku ya leo. Ukienda usiku wa leo ukilala, usisikilize nyimbo ambazo ni nzuri, sawa? Sikiliza nyimbo ambazo ni ngumu. Achana na hizi za kina Michael Bolton, Newton, sijui nani nani, achana nazo. Sikiliza nyimbo ambayo hata mwizi akiingia kwako anajua ameingia. Sikiliza nyimbo kama Remmy Ongala, kifo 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 hakina, yaani mwizi anataka kuingia, kifo kifo, hapa hapafai. Anafanya nini? Anatoka. Sina change. Najua mtashtuka kwa nini. Yaani ananiangalia kama vile anaomba change, ndio maana nikamwambia sina change. Kuna sura za watu zinasema kitu, yani kuna inasema kitu. Kwetu mimi ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto wanne. Upande upi? Sijajua, huu ni muujiza. Dadangu anapenda mambo ya urembo urembo. Nikawa najaribu kumpa ushauri. Mnamfahamu Jokate Mwegelo? Ana kidoti. Lakini kabla hajakibrandi kikawa ni product, alikuwa anakiogopa. Sababu marafiki zake walikuwa wanamtania. Yaani akawa hapendi kile kitu. Lakini baadaye akabadilisha udhaifu ukawa nini? Brandi. Sasa nikawa namwambia dada yangu ana kidole gumba fulani hivi cha mguu. Yaani kuna kama hiki hapa, si unakiona? Yaani kuna kidole ambacho yaani ukikiweka bahati mbaya mtoto mdogo akiona anakuambia mama dudu dudu. Unaanza kujiuliza mdudu yuko wapi? Kumbe ni dole gumba. Sasa nikawa namwambia jaribu na wewe kufanya kitu katika dole gumba lako. Toa hata sendo. Inakuwa ni dole gumba sendo, si ndio? Inakuwa hivyo unajivunia. In fact, bustani ya Eden ndio kila kitu kilianzia huko, si ndio? Na kwenye bustani ya Eden kulikuwa na kila kitu. Kulikuwa na bangi, kulikuwa na mirungi, kulikuwa na ugoro, si ndio? Hivi umeshawahi kupata picha kama Adam angevuta bangi? Alafu wao anawapa majina. Tuashumu, si ndio? Mimi ni Adam, hii ni bustani ya Eden, sawa? Na nyie ni wanyama, naanza kuwapa majina, sawa? Usikatae. Adam alikuwa na kazi gani bustanini? Kuwapa majina wanyama. Amekaa pale, anaanza kuvuta bangi.
Si ndio? Na kama unavyoelewa bangi inakuwa na nini? Steam, si ndio? Wavuta bangi wapo, naona anafanya hivi. Anavuta bangi. Sasa wakati anavuta bangi, steam inaanza kufanya nini? Kupanda kichwani. Kabla hajavuta bangi, majina yalikuwa ni majina mazuri. Si ndio? Punda, kenge, si unasikia majina hayo? Yaani amekaa kama kifaru, mtafanyaje? Kifaru. Anaendelea kuwapa majina, lakini akati anavuta bangi, bangi imepanda kichwani. Alafu imagine kama bangi ingepanda kichwani, asingekula epo. Sababu iko na steam ya bangi, si ndio bro? Unavutaga? Anasisitiza nini wewe, tulia. Amevuta bangi. Iko kichwani sasa. Anaanza kuvuruga vitu hapo. Alishaita punda, alishaita panya, si ndio? Sasa anaanza kuongezea maneno mengine. Kama alishamuita punda, akaongezea mlia, inakuwa nini? Punda milia. Tatizo la bangi hilo. Akaangalia tena, nishaita panya, niongezee buku, inakuwa nini? Panya buku. Kwa ghafla shetani akaamua kuomba msamaha kwa Mungu. Wote tunarudi wapi? Bustani ya Eden. Wote hatuna nguo. Mngekuwa mnanisikiliza au mnanitizama? Brother, jiheshimu. Asanteni sana, muda wangu.